Baada ya mapumziko mafupi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi. Je, kuwa maarufu kunasababisha ubadilishe maisha yako?
Umaarufu sio sababu ya kubadilisha maisha yako.
Kwa nini sio sababu?
Kwa sababu huko tu kawaida, hamna kingine kilichobadilika.
Kwa mfano labda wewe superstar, utakuwa upendi kupanda kama daladala, kupanda bodaboda, kula uswahilini, kula vitu vya bei rahisi. Kwa hiyo yani hata ukiwa umekaa maeneo yale ukiona labda kuna watu wanakuja unajificha ficha. Kwa hiyo ni shida.
Kama wewe sasa ndio unakuwa sasa wewe ni maarufu kabisa, unaweza ukatafuna fungu ya dagaa njiani.
Hapana, huwezi, hata muogo huwezi.
Unaweza ukakamata kipande ya muogo unatafuna au nazi.
Swala kumuuliza, kwani sasa hivi anafanya hivyo?
Ndio.
Au leo umepanda kwenye minibuzz? Ukija kuwa maarufu sasa ndio mwanamke mwanasiasa Tanzania, utapanda tena minibuzz?
Napanda.
Unapanda.
Napanda.
Kweli jamani, au tunasema?
Napanda.
Hamna, yani umaarufu, yani umaarufu kama umaarufu, ukishakuwa mtu maarufu inabidi uishi kimaarufu. Umeona? Kwa sababu wewe umeshakuwa superstar, sio tena unarudia kwenye yale maisha ambayo unayoishi uliyokuwa unaishi zamani. Kwa sababu ukishakuwa maarufu wewe tayari ni kioo cha jamii. Umeona? Jamii yote inakuangalia wewe. Umeona bana? Kwa sasa unapokuwa umekuwa maarufu, umeona? Kwa sababu umaarufu pia ulivyosema kwamba umaarufu unaweza kubadilisha maisha yako. Ndio, unaweza kubadilisha maisha yako kivipi? Tunachukua mifano kwa watu wadogo wadogo tu, kina Diamond hapa. Tukienda mbali za ngazi za juu, ukifuatilia maisha ya kina Jay-Z, kina 50 Cent, wametokea chini sana. Umeona? Na sasa hivi wanaishi maisha ya kifahari, maisha ambayo ni tofauti sana na ambayo walikuwa wanaishi zamani. Sasa Diamond naye katokea huko huko, kaanzia sijui hapa anauza mitumba mpaka sasa hivi anaishi maisha aina gani? Anaishi maisha ya kistar. Inabidi aishi yale maisha kwa sababu yeye tayari kashakuwa star, ni kioo cha jamii.
Ukiwa maarufu sio kwamba unazuiliwa usijichanganye na wenzio. Unachagua makundi. Sio maarufu kama ulikuwa mwanzo sio maarufu, ulikuwa mvuta bangi, ukaja kuwa maarufu uendelee kuvuta bangi. Hiyo ni hapana, haitakiwi. Ukiwa maarufu jichanganye na makundi ambayo yenye heshima, ambayo hata wewe haiwezi kushusha heshima yako. Ukinunua muogo wako wa kuchomwa hapa Manzese, huwezi kushusha umaarufu wako. Ndio kwanza utazidi kupanda umaarufu wako, kwamba umekuwa maarufu bado unakula vitu vya uswahilini ambako uliko kulia na uliko kuzaliwa. Eti sio kwamba umekuwa maarufu ushindwe kula uswahilini uende Serena, wakati hata kama huo mfuko ndio unao umejaa, lakini hapana, una matumizi mabaya ya pesa, bado hujajipanga.
Sawa, labda wale ambao wanabadilisha wanabadili hata marafiki ambao waliokuwa nao ni marafiki wao wazuri tu, lakini kwa sababu rafiki zao bado wamekuwa katika hali ya chini, yeye yuko juu, yani inakuwa tena urafiki unaisha. Hiyo baba unaizungumziaje? Kisa tu mwenzetu umekuwa katibu sehemu fulani,
katibu kata wa kata ya kata kata.
Ukishakuwa maarufu yani ndio hivyo tena, unajitenga na watu wa chini.
Hiyo
mara nyingi.
Mbona unaje? Kwa nini
hiyo hapo
ni unajitenga na watu wa chini wanakuwa bado wako juu?
Ni kweli, ni kweli.
Watu wa chini unaweza kuwapa nafasi tena.
Na ukienda kule ukidondoka kama unaanguka sasa
utaenda wapi? Kweli.
Maana mtu wa chini unaona hana wazo la kukupa wewe, lakini mtu wa chini pia anakuwa na mawazo mazuri ya kukupa.
Sasa kwa leo hapa tutupe, tuseme tu mimi na mwenzangu hapa, mtangazaji mwenzangu hapa Farida, tukutupe wewe, tukutoe hapa, tukupeleke kule sasa, ukacheka, ukimaliza kucheka kama kawaida.
tunaendelea na mada
Dada. Fanya mambo basi. Salama.
Mambo.
Safi nzima. Fanya fast
Sema vipi, nyeupe au?
Sio nyeupe, ile ya asili. Fast fast.
Tulie kwanza hapa. Acha bwana eh.
Hapa na visturi hapa kwa fundi mimi na nini bwana.
Mwangalie miguu yako kwanza.
Huyu ndio mshikaji anakaa kwenye TV huyo.
Labda anamfananisha. Ndio
wewe mzee kazi.
Ndio.
Albabu.
Mko fresh.
Hatuko fresh, tuko mtindi. Wewe kuja sehemu hizi.
Kama ndio wewe.
Wewe kuja sehemu hizi.
Napita hapa, alikuwa anapita.
Unapita na John yuko wapi?
Ah, salama tu kama kawaida yetu.
Ah.
Eh. Ndio ya kwetu.
Hapana, sio ya kwako. Wala sio ya Masai.
Ha?
Nani? Wapi? Saa ngapi?
Masai, Masai, alafu Masai bwana, cha masiara yako. Wewe si umeniagiza.
Saa ngapi?
Wewe. Sikiliza mzee wa kazi, kama umeagiza hivi vitu, wewe endelea kubonda. Sio umeagiza sasa utakuwa nini, umesikia? Wewe Kunywa konga nyoyo.
Kwani kitu si asili, kitu ya asili.
Hata kama lakini sio kuja viwanja hivi.
Ya asili kiwanja.
Una vyako mzee wa Kimasai, una vyako kabisa.
Wewe ngoja kwanza
Wewe
Wewe una vyako.
una
umeshatulia.
Mimi namshangaa unajua.
hela ipo.
Ngoja ngoja ngoja.
Nini?
Wewe vipi mzee wa Kimasai?
Tuondoke ili chakabovu, tuondoke.
Yaani msanii mkubwa anakuja ubanda.
Kwani msanii kubwa si anakula vitu vya asili?
Ubanda sema, ubanda nena wewe.
Minibazi hamna kitu nini baba?
Hebu nilipe bwana, maneno mengi sitaki bwana.
Acha bwana.
Wewe ona. Wewe mnasema hela hii hapa mnaweza kumaliza hii. Na hii silipi. Hii mnaweza mkala mpaka mchana
Uonje. Kaa unywe wewe.
Wewe
mkama.
Wewe.
kaa kunywa hapo.
Msemaje? Naona nitaka nikatae kuwapa hiyo kipengele kwa sababu akatishi kucheka. Cheka basi, lakini tupa na macho tena huku, mada inaendelea bado. Labda niulize tu, aya sasa ndio nikukuta hiyo kama ajali. Majina ile tena ile sita sita inabadilika inakuwa screwdriver sio sita. Sasa pale unaenda kwa nani sasa?
Sasa
Screwdriver.
Bado utakaa na kule ngazi ya juu tena?
wapi hiyo ni hayo ni mambo mengine sasa. Hayo ni mambo mengine ya kifo.
Twende tena.
Umeona bana? Hapo umeshakufa tayari, wewe sio star. Kina Michael Jackson wako wapi? So ameshakufa na walikuwa
Kabla hujakufa unabadilika ghafla, umaarufu inapotea, umekufa kiumaarufu.
Yaani umekufa kiumaarufu.
Umaarufu umeisha, wameibuka vizazi vipya.
umeisha yani.
Sasa wewe umeshuka.
Umefuria.
Na wewe hiyo ya kwenda kule Serena unasema eti
Na wewe wale marafiki wa zamani uliwatupa, ukawa unaendekeza Selena wapi? Utafanyaje sasa? Utarudi kwa wale wa zamani au utaendelea kwenda Selena?
Au
Kwa sababu maisha yameshakwama, hamna jinsi ya kufanya.
hivi anarudi tunampokea kweli?
sasa
Hawezi kupokelewa.
Hamna jinsi ya
tuangalie upokewaji, utapokelewa vipi ukienda
Nakwambia hawezi kupokelewa.
Hawezi kupokelewa kabisa, kwa sababu alivyopata umaarufu aliwasahau marafiki zake wa zamani, alisahau ndugu zake wa hali ya chini.
hawezi akapokelewa.
Nikiongelea marafiki ni ndugu, maana hata ndugu anaweza kawa rafiki. Kwa hiyo utaporudi ni kazi sana kupokelewa. Hawawezi kabisa kukupokea, sababu watakuuliza swali moja, ulivyokuwa nacho ulitusahau, sasa hivi huna ndio unatukumbuka.
Ndi.
I say utateseka sana.
hapo, sijui itakula tena
Siku zote maisha ndo yako hivyo. Yaani ukipata tulio wengi, walio wengi sana, sio hata mimi, asijui hata mimi nikija kuzipata hizo hela nitakuwa vipi.
zitakoma labda, ama wewe ndio utakoma.
Asijui itakuwa vipi, umeona? Lakini walio wengi wakishapata mafanikio, umeona, wanasahau walikotoka.
Kuna madhara gani pale ambao ukisema kwamba we ni maarufu alafu bado unakuwa kwenye mazingira ile ile ambayo ilikuwa kama zamani lakini maarufu?
Kwanza unapokuwa star, unapokuwa unakuja katika jamii yako ulikokulia, sijui kuonana na washikaji nini na nini, inakujengea pia sifa nzuri kwa jamii. Umeona? Hicho ni kitu ambacho ni kizuri. Kwamba star ambao wapo tofauti, ambao yupo majuu sijui kujiona nini, hiyo tena inakuwa sio.
Umeona? Unaona kazi hiyo? Kumbe kama unaweza tu kukaa pale mtaani.
Sasa Masai kila unapoenda sehemu Masai Masai uanze kujiona superstar sasa.
Najenga nyumba yangu ile ile ya tope. Naweka ile majani na si makumbusho.
Sasa hapo Masai sasa tutakuwa tukuelewi wananchi. Ha?
Nakaa ile ile sitoki. Na nafuga ng'ombe, nafuga pale pale kama kawaida. Hamna cha nini wala ni sababu kuna kesho. Unasikia tena ile Masai, niachana na hiyo biashara ya kusema Masai tena. Television imebadilishwa.
Imekuwa nini?
Badala ya kutazama hivi watu wanatazama tofauti, inaenda kwingine, sio kwenye television tena. Wanawekewa mambo ina mtu ukilala unaota tu, unatazama, ukiamka unaweza ona kama ni mkanda ya video unaona wote unamaliza. Sio sasa hivi. Miaka ile ambayo nyumba itakuwa ikibonyezwa na remote inasema mchana hamna nyumba hata moja.
Watu juu wanafanya kazi.
Teknolojia Wakibonyeza nyumba inapanda juu.
Usiku ukiingia wanazirudisha. Haya mawazo ya Masai sijui itakuwa mwaka gani?
Mwaka 300,000 nisahau. Tembelea kurasa yetu ya Facebook hapo, toa hoja yako hapo. Na kama unataka kujua kesho itakuwa wapi unafanyeje? Sasa sema natazama ramani utakuta hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook. Kienda Instagram unaandika Minibuzz Tanzania. Natupa mpira tena hapo kwako.
Tukaangalie Buzz Pop kujua nini tunaenda kujadili kesho katika daladala letu.
Habari, karibu katika kipindi cha Minibuzz na hii ni Buzz Pop. Mada yetu ya kesho inasema, je, katika muktadha wa haki za binadamu ni haki ipi utaipigania zaidi? Twende mtaani tukapate maoni kutoka kwa Watanzania.
Haki nitakayoipigania mimi ni ya kuishi.
Haki elimu.
Mimi haki yangu ya kuabudu, kwa sababu kiujumla yani watu wanahangaika wanatafuta, lakini mimi haki yangu kwa ujumla ni kuabudu.
Sababu huwezi kufanya chochote kile bila kuishi.
Kila mtu yani elimu ndio kitu ambacho yani ni kitu cha maendeleo sana katika maisha yake.
Kila mtu anapenda kuabudu, mwingine ana haki zake za msingi anazozihitaji, lakini mimi hivyo napenda kuabudu.
Haya, baada ya kujua nini ambacho tunakwenda kujadili kesho, Masai.
Unanitupia tena mpira. Napeleka kwa watazamaji pale.
Tembeleeni Bongo 5 kwa kubonyeza kwenye mtandao wa kijamii, mtandao unaandika pale bongo5.com, unatazama habari pale, unasoma habari moto moto, napata habari ya muziki, napata na download video mpya mpya ambayo inatoka, na kipindi yetu iko hapo.
Wapi huko? Bongo
Bongo 5. Na kipindi yetu ya Minibuzz anapatikana hapo, atatazama ingraidwa bila matatizo. Tembelea YouTube, andika Minibuzz Tanzania, unatupata. Kwa leo mtazamaji mwenzangu, tumemaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.